Shauri kama hawatu nani leo.
Habari, habari.
Ndugu yangu, kumekucha habari ndugu yangu.
Salama. Kwa mara ya kwanza leo tumekuona umetoka mahakamani.
Salama.
Kuna jili kitu gani?
Ndugu yangu nisikilize, sawa? Mimi nilienda pale magari mjini, sawa? Mimi niliulizia gari, sijui umenielewa.
Ndio.
Nilipopita tena sikulikuta. Kwa hiyo nikamwambia mwanasheria wangu, iweje mimi niulizie sehemu kitu alafu nipite nikikute hakipo?
Naam.
Akasema hiyo ni uvunjifu wa sheria.
Yaani kisheria hiyo inaitwa kesi ya madai, kwamba huyu bwana aliweka oda kwamba hili gari nimelipenda, naweza nikalichukua nikipata fedha.
Ndio.
Yaani aliweka yoyote kama advance kulishikilia lisiuzwe?
So aliweka mali kauli. Yaani mali kauli ndio inaweza kufunga mali mdomo, katia mdomo pale kwamba hili gari nalihitaji.
Ndio.
Anakuja mshenzi mmoja anasema analichukua, yuko Masaki. We are going tunafungulia kesi kwanza hiyo magari nani?
Magari mjini, tunamfungulia kesi.
Magari mjini. Na huyu aliyelinunua gari kwamba kwa nini utamani gari ambalo lilikuwa limetakiwa na mtu mwingine?
My Lord, I wonder.
Ndio, ya mtu mwingine.
Sasa sheria ibara namba 4 inasema wema hauozi.
Naomba tuende na.
Ibara namba 4 ya 1997 hii tumeachiwa na baba wa taifa, baba yetu kabisa,
Eh?
Ndio.
na tukaachiwa na Mahatma Gandhi wa India.
Sasa ngoja sawa.
Na
Magari yapo mengi.
I wonder.
Na maana hilo gari ulilolipenda kwa magari mjini unaweza ukalipata kwa mtu mwingine pia.
Nisikilize, mimi kitendo kwanza cha kufika pale nimepoteza muda wangu.
Kapoteza muda.
Kitendo cha kuulizia yale magari yote nimepoteza muda wangu. Mpaka naliona nikasema hili nikipata hela nitakuja kulinunua. Sasa iweje?
Yaani
Yaani muda huo ulikuwa hauna hela.
Sina hela.
hana hela, sio muda huo, hadi saa hizi hana hela.
Sina hadi sasa hivi sina hela. Kwa nini waliuze?
Hana hela. Ila ana confidence kwamba lile gari akipiga
Nitapata hela.
Sasa
sadaka Jumapili tatu hivi anapata hiyo hela.
Ndio. Kwa nini waliuze gari langu?
alitokea mtu mwenye hela.
Kwa nini?
Sasa ile pale
Mimi mbona mimi nimelichagua, nimeonyesha kabisa hili gari nimelipenda nikipata.
akasema hili ni chaguo langu.
Ongea mwanasheria.
Mimi kulingana na sheria inavyosema, sawa, ibara achana nayo. Ukiangalia nani katiba constitution inasema kwamba sawa, kawaida hapa maharibu kisaikolojia, hapa ataanza kuiwaza hilo gari na
Hujashika.
Sasa
Niwaza gari.
bado
Sina
ngoja.
amemdhalilisha. Mwanaume akitaka kitu afu ukakichukua ni umemdhalilisha, ni umemvua nguo.
Ngoja mwanasheria basi
Sasa amelivua nguo taifa.
niko uchi sasa hivi. Niko uchi, niko uchi mwanasheria.
Yani uko uchi kisheria,
taratibu
Kisheria kumbe.
lakini kikawaida ni umevaa nguo zako.
mtumishi.
Nilijua nani niko uchi. Ndio.
Nisikilizeni sasa. Magari mjini anafanya vitu kwa uaminifu na wateja wake wa muda ambaye ameshaikulalamika. Wewe ulikuwa hauna pesa, umesema tu umelipenda, ametokea mtu amelinunua, yule hana kosa.
Mwanasheria wangu ngoja kwanza, ngoja.
Kisheria alinifuata na
Ni mwanasheria wangu nilimuuliza. Mimi ni kwanza nilikuwa siendi kununua. Nilipita. Nikasema mbona gari nililoliangalia juzi leo halipo? Nikaenda kuulizia akasema tumeliuza. Nikasema sitolifumbia macho, nirudi kwa maisha yangu.
Nimekaa bodi ya sheria TLC wakaniagiza wakasema hakikisha mtumishi anapata haki yake.
Ndio.
Sasa mfano mtumishi, na wewe pale kanisani kuna mtu inatakiwa sadaka ya milioni 50. Mtu mmoja akakwambia nitaleta wiki ijayo, akatokea mtu mwingine akakupa keshi, utapokea hii keshi au
Hawezi anaweza kupokea kwa sababu amechanganywa. Hiyo kisheria sasa inapinduka. Hiyo kisheria sheria hiyo ya mwaka 2001 inakwambia kwamba haraka haraka haina baraka, imekaa.
Kwe. Kwangu inanilinda. Haina baraka.
Ipo nyingine kwamba inabidi ule uichukue kwamba mchuzi wa nini wa mbwa unanywa kwa nini?
Wa baridi, wa baridi.
Ni wa moto.
Ni wa moto, wa moto, wa
Ni wa moto.
Ndivyo alivyofanya sasa magari mjini.
moto.
My Lord, I
Sasa magari na sheria
Kwenye gari
wonder.
tofauti.
hairuhusiwi mtu akilitamani gari,
Eh?
Ongea mwanasheria.
amelitazama, ameshaliweka kwenye akili kwamba hili litakuwa la baba mchungaji.
Ndio. Ndio.
I wonder.
Likipita kwa mwanasheria, maana waga namsomea sheria mbalimbali nyingi tu.
Mbali mbali, mbali mbali.
Kwa hiyo ni makosa.
Kwa hiyo mna uhakika hii kesi mnaenda kushinda?
Sio kushinda.
Ndugu yangu sio kushinda, na fidia juu.
Yaani
Fidia lazima anipe magari matatu kwa sababu ameniharibu kisaikolojia.
anaitwa magari nani?
Magari mjini mjini.
Sasa magari mjini mwambie hadi mwanasheria anahitaji gari.
Nipe fidia.
Na sivyo nitamfanya kitu kibaya sana. Naweza nikamfutia leseni ya kuuza magari. Kwa nini mtamanishe mtu magari?
Safi mwanasheria.
Na ana magari mazuri baba.
Tuondole mic, tuondoke, tuondoke.
Ni haki ya huyu bwana.
Ndio.
Huyu bwana. Sawa.
Maana ameniacha uchi, usema ameniacha uchi.
Nakumbuka kuna kesi hivi ulinizingua. Hii lazima kuweke ndani.
Pisha mimi.
Hapo utaelewa.
Potelea pote.
Mwanani mwanasheria?
Kufa mbali.